Kwa majina naitwa Veronica Eliuta Sanga.
Mimi naitwa Evans Edmund Sichalwe.
Tumeokoka na tunampenda Yesu. Ni wanandoa, tumefunga ndoa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2020. Nilifahamu huduma ya Anointed Room kupitia
No, sio 20 bana, 21. Hii ni 21.
Fasi mwaka 2022.
Aha. 20.
Maana sasa hivi tupo 22.
22.
Eh.
Mwezi wa 4 mpaka ya 20. Wamama wanakumbuka.
Hapo kweli nyumbani wanaendelea anniversary, wadada ndio wanakumbuka.
Wamama wanakumbuka vingi sana.
Si?
Wanaume kwanza nataka nishangae. Wanaume sio rahisi kukumbuka.
Sio rahisi, mnatuonea.
Ah ah. Evans, tumefunga ndoa mwaka jana bwana, tarehe 17 mwezi wa 4.
Mwaka gani ilikuwa?
Kwa kama mwaka jana ni 2021.
Ngoja. Kwa hiyo ilikuwa mwaka gani?
2021.
20. Alafu nyewe mnasema kwamba wamama ndio wanakumbuka zaidi.
Umeaibika, umetuaibisha kabisa.
Sio wamewaibisha, huu ndio uhalisia sasa.
Mimi na ungekausha tu tukaendelea.
Haina kuendelea.
Uko nice like kuna hiyo.
Yeah.
Hii iwasaidie na watu wengine kama hiyo stereotype ndio mnasema kwamba wababa hatukumbuki.
Eh.
Wababa tunakumbuka.
Tunaweza kununua mashati
Mwaka jana bwana. Yaani nimekuzoea kama tumeishi miaka mingi.
2020.
Umeona sasa? Anaanza kujitetea.
Au mliishi kabla mjafunga ndoa?
Anaanza kujitetea eti kwamba
Hapana.
Hamjafanya kama stay.
Hapana, hapana.
eti anaanza kufanya kwamba eti amenizoea sana. Mimi nakuona tu.
Aya, tumefunga ndoa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2021. Nimeifahamu huduma Anointed Room kupitia Instagram. Nakumbuka ilikuwa kwenye sponsored, ndo nikaiona Anointed Room. Niliona ushuhuda wa mtu. Kwa from there ndo nikaanza nikaifollow page ya Anointed Room, nikaanza kuifuatilia kuanzia pale. Ilikuwa ni mwaka 2019.
Mimi nimeifahamu kupitia bibi hapa kwa sababu we started dating 2017.
2017.
Kwa hiyo 2017 and then nadhani 2018 kama sikosei, kulikuwa na Mwalimu Mwakasege alikuwa na huduma pale Diamond Jubilee ile ya kuvuna, ile ya kukaribisha mwaka. So ukiangalia tulianza ilikuwa karibu Julai.
Julai, yes, ni Julai.
Tulianza kudate Julai, yani sio kudate kama kudate, yani kumfahamu na nini na nini. Huyu ana rafiki yake, ni wa kike, rafiki yake wa kike. Yaani rafiki yake ndio kama matchmaker. Huyu rafiki yake ni rafiki yangu mimi. Akawa amepost, nadhani ilikuwa ni birthday yake.
Ilikuwa ni birthday yangu ya.
Yeah, ilikuwa ni birthday yake tarehe 27 mwezi wa 7. Akawa amempost. Mimi nikaona kipindi hicho Facebook, achana na hizi habari za Instagram, kipindi hicho Facebook ndio iko juu. Baada ya kumpost nikamcheki sasa yule rafiki yake na mimi. Sasa nimeona nani ile? Ambia bana na wewe unajua zile. Huku na huku kuna huku, basi nipe namba yake. Akanipa namba yake.
Akukupatia.
Ngoja, wewe hujui background. Mimi ndio ninayejua. Umeona? Akanipa namba yake. Lakini nikasema nikianza kumcheki sasa hivi unajua ile anaweza akaniona kama mimi namna gani na vitu. Kwa hiyo mimi nikam DM, si Facebook mnahitaji. Nikam messenger.
Facebook
Messenger, yes.
Basi from there kwa hiyo tukawa tunawasiliana nini na nini. Kipindi hicho yeye yuko mbele, yuko ni karibu Bahari Beach.
Nakaa Bahari Beach.
Mimi niko Kunduchi. Kwa hiyo ni karibu pale. Sasa siku ambayo nasema sasa leo ndo ngoja ni make move angalau tukutane, yeye ndo anahama. Umeona eh? Kwa hiyo we knew each other back 2017. Tulikutana kupitia rafiki yake. Umeona eh? Kwa hiyo hii mitandao bana ndio inakutanisha na wake, wengine inakutanisha na vitu vingine. Kwa hiyo from there tukawa tumefahamiana na nini na nini, everything else took over from there. Kwa hiyo Julai 2017, Januari 2018, pamoja na mambo yote mimi inapokuja swala la Mungu kwa very serious. Kwa hiyo nikasema anyways kama tuna move forward, sikujua kama namtest au namna gani, lakini nimwambia tu I say nataka kwenye ile ibada ya mavuno wanasema ile ya mwanzo wa mwaka. Akasema it's okay. Kiukweli nilishangaa kwa sababu nilitegemea kwamba kutakuwa na upinzani na nini. Akasema no, it's okay. Pick me up. Kwa mimi nikatoka nikamchukua tukaenda Jangwani ndani ya pale I mean Diamond Jubilee, tukashiriki ibada, tukamaliza, tukarudishana kila mtu. Sasa from there ndio ikawa ile sasa na yeye kumbe kwenye other side naye kwenye Mungu yuko serious. Kwa maana mimi ni muumini zaidi wa Mwakasege, ikitokea nani baada, hata kama ikitokea clip nita screenshot nitamtumia na vitu kama hivyo. Sasa yeye alikuwa ameshaanza issue ya kufuatilia Anointed Room. Kwa maana hiyo sasa ikaja siku ya kwanza ambayo ilikuwa very controversial. Mimi Mwakasege yuko hapa anafanya huduma pale Kawe. Wakati huo Anointed Room wako hapa wanafanya huduma pale Don Bosco. Sio, unaelewa? Alafu mimi nampick, yani Tukutane tu drop, unajua zile. Sasa unajua mimi niko royo huku. Nadhani kipindi hicho ilikuwa sijui habari ya singles, sijui na nini, kipindi hicho umwambii kitu kuhusu singles, yani yuko
Grace for Singles.
For singles.
hii, yani amewaka, alafu akitoka huko anakuja na kupiga lecture. Sasa mimi sielewi huko. Alafu mimi unajua zile.
Ilikuwa ni Leaders Club hiyo Grace.
No, ya kwanza kabisa ilikuwa Don Bosco.
Okay.
Nikaenda nikamdrop Don Bosco. Mimi nikaenda zangu Kawe. Sisi tukamaliza mapema, nikatoka nikaenda nikampick Don Bosco, tukarudi. Ikaja issue ya leaders sasa, the next issue ambayo ikawa leader. Akanambia tena mimi kwenye saa 6 hivi. Unajua mimi sipendi kushtukizwa katika vitu vingi ambavyo sipendi kushtukizwa. Kwenye saa 6 hivi anacheki wewe. Anointed Room leaders, mimi tayari nishapanga mipango yangu. Nikasema sasa unajua ndio na mimi ndio naanza kutembeza mazingira, kutengeneza mazingira. Nikasema anyways. Basi sawa, akasema basi sawa. Kwa hiyo nikatoka tukakutana tukaenda leaders. Nimefika.
Nakumbuka alikuja hapa. Alipokuja hapa mimi day before nilikuwa nimepika ubwabwa maharage. Kwa hiyo nikamwambia karibu nimepika ule kabisa, maana kule yani huwa tunachelewa kidogo kidogo kutoka. Nikampikia ubwabwa maharage akala. Sasa huyu mwenzangu ubwabwa maharage chakula chake pendwa.
Kwani usiseme chakula? Kwani usiseme chakula? Kwani usiseme tu?
Uwe maharage ni favorite food.
Ubwabwa maharage ni favorite food.
Yani my best.
The other one ni yule pale. Baba maharage.
Aha.
Kwa sasa nilikuwa sijui kwamba favorite food ni ubwabwa maharage. Kwa hiyo nilipompikia alipokula, sasa yeye ana tabia akishakula kujisikia usingizi, anajisikia usingizi nataka nikalale nyumbani. Nikamwambia we hapa ndio unaenda. Au mara sijui nimevaa jeans. Nikamwambia ni kule, yaani Mungu haangalii jeans. Yaani kule hata uvae nguo gani, bali tu nguo ya heshima tunaenda. Akasema sijui ni nini, nikamwambia twende. Kwa kweli yani alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hakuwa tayari kwenda, lakini namshukuru Mungu alimpatia kibali. Nikamvuta tukaenda kwenye huduma.
Tukaenda kwa tukaenda kwenye huduma. Kipindi hicho ndani ya nimefika pale leaders, kuna ule wakati wa ushuhuda. Sasa mbaya zaidi huyu alivyokuwa na makusudi, akachagua siti za mbele mbele kabisa kule. Unajua yani mtumishi yule pale, siti ya kwanza, ya pili, ya tatu tuko hapa. Alafu jua linapiga huko. Mimi kila nikitafuta excuse niende nyuma. Naambia a weka hapa.
Na hiyo unafukuzia.
Yaani sasa unafanyaje sasa? Umekaa kiti hiki kiti hiki. Hujui mustakabali baadaye utakuweje.
Bana itakuwaje?
Kwa hiyo tukapigwa neno pale, kuna ule wakati wa ushuhuda, kuna wakati Mungu anashuka anakwambia kwamba nimekuita hapa kwa sababu nataka kuongea na wewe. Unajua ile? Yaani pamoja na mambo yako yote, achana na vitu vyote, hii naongea na wewe. Kwa hiyo kuna kila mtu aliyekuwa anatoa ushuhuda, nikawa nahisi kama mimi ndio naambiwa ule ushuhuda. Na mtumishi akawa, sikumbuki ilikuwa neno gani, lakini ilikuwa kama limenigusa mimi moja kwa moja. Sasa unajua wanaume tuna ile male ego. Sitaki kumwambia kwamba leo yani leo katika outing ya leo iko hivi, mimi nikakaza. Sema, lakini moyoni nasema huyu nitamfuatilia. Kwa hiyo nikaanza kuingia na mimi Instagram kuangalia nani zile na nini ile. Nikajikuta tu naingia huko. Kwa hiyo zilivyokuwa baadaye wanahama kutoka Leaders na Don Bosco kuhamia Tanganyika Packers, na mimi nikawa nakwenda huko, nakwenda huko.
Tanganyika Packers.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba huyu ndio amenivuta mimi huko na sikuwahi kujuta, honestly speaking, sikuwahi kujuta.
Kuna kitu nilikipokea kupitia Grace for Singles. Unajua sisi wanawake tunakuwa tuna ile picha ya mwanaume ambaye unamtaka wewe. Yaani unakuwa una wish upate labda as mtumishi kwa alivyokuwa anasema tall and handsome.
Alafu amekutana na shote kibonge.
Unajua? Yaani unaangalia si sifa za nje, tall and handsome, mtu ambaye ana hela, ana gari zuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile kupitia ile huduma ile siku ya Grace for Singles nilitoka na hicho kitu kwamba usiangalie yani vitu vya kibinadamu ambavyo unavitaka. Unataka mtu ambaye ana pesa, unataka mtu ambaye ni tall and handsome, kwa sababu mwisho wa siku asema kwamba wote ni wa Mungu, sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo from there nikapata hicho kitu kwamba tusichague, yani usiangalie ile kitu ambacho unakitaka. Kubwa angalia kama sisi wote ni wa Mungu. Na kikubwa nilichojifunza pia nitakuwa kusali sana pale unapohitaji mwenza, kwa sababu Mungu ana namna nyingi za kuongea na sisi binadamu kwamba huyu mtu ni The perfect kwako. Na niseme tu kweli hapa, mimi kwa kweli yani baada ya kuanza urafiki na huyu, kwa kweli yani nilikuwa naona kwamba kuna kitu mbele. Unajua ile unaona kwamba kuna kitu mbele, alafu nilikuwa ni mtu ambaye yani niko yani nilikuwa si wazi, yani kwamba unapata pressure kwamba Mungu wangu umri unaenda, sio nini, lakini kwamba nikupata yeye nilikuwa si wazi kwamba ile pressure. Na hata siku moja sidhani kama nishawahi kumwambia kwamba una plan gani na mimi au utanioa lini, kwa sababu niliamini, nilipata ile amani moyoni mwangu kwamba huyu ndo mume wangu. Kwa hiyo huyu moyo wangu ulikuwa haupapatiki. Haupapatiki na wala sikumpa pressure, yani hiyo pressure, kwa sababu niliamini kwamba huyu ndo wa kwangu. Kwa sababu pia kupitia ndoto Mungu pia alikuwa ananionyesha kwamba this is the perfect guy for me.
Tuje kwa Evans kwa kumention.
Kwa hiyo hata zile hizo physical appearance sikuziangalia tena, kwa sababu mimi nilikuwa niko so picky.
Kazi.
Kwa hiyo hujapenda kitambi changu. Iko hivi, wanaume tuko tofauti sana na wanawake. Wanawake wanakuwa, anaweza akakwambia no for 5 consecutive years. Sitaki, sitaki, sitaki. Lakini once akisema yes, ni yes forever. Wanawake wanapenda from emotion. Yaani wanapenda kihisia. Sisi tunapenda kimaumbile. Naweza kusema I say I love you so much na nini na nini na nini. And then akapita mwingine nikahama. Yaani tuko hivyo. Na ndio maana yani unakwamba ukiangalia wanasema kwamba wanaume wana michepuko mingi sana kuliko wanawake. Tuko hivyo, tuko too physical. Sasa kujua kwamba who is the one, lazima ufike sehemu ukae na inner you. Yaani kwamba huyu ni Evans wa nje huyu, si ndio eh? Inabidi Evans akae na Evans wa ndani. Wakae kwenye meza moja wazungumze kwamba okay Evans, what do you want? Mfano mimi nilichokuja kukiangalia, of course namwambiaga siku zote, kitu cha kwanza kilichonivutia kwake ni rangi. Yaani kwamba ukishakuwa mweupe, yani hiyo inavuta via attention. Haimaanishi kwamba sijui nani, no, lakini that is my liking. Kuna mwingine anapenda macho, kuna mwingine anapenda nini. Kila mtu anapenda cha kwake. So kwake huyu nilikuja kuangalia the peace of mind. Yaani napokuwa naye, yani unajua ile unasahau kila kitu kilicho nje. Tumeshazoea kwamba labda mwanaume ukikaa na binti unategemea kwamba labda akae kama hapa pembeni akushike sikio nini, lakini kwake you know, yani kwamba she was independent, that is one. Alikuwa yani ni mtu ambaye tayari na maisha yake mwenyewe, yani yuko hivyo. Kwa hiyo haangalii tu kwamba labda wewe unapokuja sijui you have to provide. Hiyo inakupa amani kwanza. Kacheka. Hiyo kwanza inakupa amani kwamba hata nikifunga safari na kuja sitegemei kwamba nikitoka hapa nianze kujipapasa, unajua basi itakunywa maji. Hapana, hamnaga maji 10,000. Si ndio? Lakini inabidi utoe 10,000. Kwa kwanza alikuwa yuko independent, lakini pia popote ninapokutana naye nilikuwa napata ile amani ya moyo. Haikutokea kwamba niliumia, yani ilinichukua muda sana. Na rafiki yangu mmoja, siwezi kumtaja jina, lakini alikuwa anawekaga kidole hivi kwamba ndoano. Tulikuwa na hiyo kwamba yeye alikuwa kuna mtu ambaye anafanya, yeye alikuwa anafanya ni playboy. Lakini kuna sehemu alipigwa ndoano, anasema mwanaume ukishameza ndoano, yeye ndio anaenda mpaka kwenye maini. Ukisema uiteme inatoka na maini. Kwa hiyo kila siku yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kutabiri kwamba nyie mnakokwenda huko tutakuwa pamoja. Mimi nikawa nakataa kabisa. Akawa ananiambia kila kiniona ananiambia amefanyia hivi kwamba nimeshakula ndoano kwa Vero. Mimi nikawa naikataa. Nikawa naikataa hiyo, lakini ilifika sehemu nikaona kwamba yani unajua unaweza ukatoka huko na nini na nini, alafu una mawazo alafu unampigia simu kwa niko nyumbani nakuja. Ukifika unasahau kila kitu. And then ukitoka tu mawazo yanakusubiria mlangoni. Unaendelea nayo, lakini whenever I was with her nilikuwa najifeel amani na nini. Ilinichukua muda. Huwezi amini hapo. Unaona hii kochi. That's where I proposed. Kaa tu nimekaa siku moja sasa. Nataka nione hapana, oya sikiliza. Yaani unajua ile, unajidai unaona kaza ile kwamba hata akinitosa ionekane kama nilikuwa nafanya utani. Basi akaipokea vizuri akasema iko fine. Nakumbuka ndio kipindi hicho cha COVID. Ilikuwa mwezi wa 5 2020 sasa. COVID ile sasa. Fine, lakini sasa kutokana na ile COVID na nini akasema tuisogeze. Tukaipeleka mpaka mwezi wa 8. Akasema okay fine. Kwa haikunipa ugumu kwa sababu tayari tulikuwa tumeshafahamiana. Imagine tangu 2017 nakuja kupropose 2020. Kwa unamfahamu mtu, unajua karakta zake, na uzuri alikuwa very straightforward. Yaani zile message zake ninazo kwenye Facebook. Kwa sababu nilimuuliza okay, who is Veronica? Yaani ili nijue kwamba where am I getting in.
Mm.
Akajielezea pale, akajipigia chapuo, lakini mwisho wa siku akasema lakini ana viasira vingi, anajisemea sasa yeye kwamba Vero nini, nini, lakini ana viasira na ni kweli. Lakini sasa unajua kabisa naingia huku nikijua kwamba kuna huyu. Kwa naye ananifahamu na mimi. Kwa hiyo miaka 3 sio kitu kidogo. Mimi ni Mluteri. Yaani born and raised Mluteri, nimebatizwa nikipaimara na kwata sijui makorokoro yote huko. Huyu ni Mkatoliki. Sasa tukafika sehemu, okay, tunafanyaje? Unaona? Kwa sababu lazima mfike sehemu tunafanyaje. Katika kufanyaje, mimi nikaenda kuongea na mchungaji wangu. Mchungaji naye akanielezea uzuri, aliipokea vizuri sana. Akatoa mpaka ushuhuda wa dada yake ambaye yani baba ni mchungaji, mama sijui mhubiri wa kanisani, sijui na nini, lakini alikuja kuolewa na Mkatoliki. Sasa umeona, mimi nataka kuoa Katoliki, lakini yeye ananipa ushuhuda wa dada yake ameolewa Katoliki. Kwa akaniambia no, yani kama mnakubaliana nyie, kwa sababu unasema kwamba ndoa haifungwi na binadamu, inafungwa na Mungu. Kwa mkikubaliana nyinyi kama nyinyi na kama mmeiweka kwenye maombi na Mungu akaonyesha kwamba nyie mtakuwa pamoja, haya mambo mengine yatapita tu. Kwa hiyo nipa moyo sana. Kwa hiyo nikamrudia mwenzangu. Tulienda kwa askofu. Mimi nimetoka hapa nimekwenda zangu Mwanza, huyu ndo anipigia sisi tuna appointment Jumatatu. Mimi nimefika Mwanza kama leo, kesho napigiwa simu kwamba tuna appointment kesho kutwa. Kwa hiyo ikabidi niache shughuli zote, nirudi. Tumeenda kwa askofu. Tukamuelezea, yani naenda kuplead sasa, ise sikiliza iko hivi.
Ngoja hapo nielezee. Nilianza kwenye jumuiya, mimi nasali jumuiya ndogo ndogo. Kwenye jumuiya katibu akasema kwamba hii issue yenu ndio kama ni sasa hivi ndoa za mseto hazikubaliki hivyo. Ndoa ya mseto inakubalika kama huyu angekuwa ni mchungaji au mtoto wa mchungaji. Otherwise hakuna kitu kama hicho. Nikaenda parokiani hapo kanisani. Nikamuelezea padri. Padri naye akasema the same kwamba issue yenu ni ngumu. Yaani hapo labda mpaka nyinyi mwende mkaonane na askofu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Ndio inakubalika ni hivi. Kwa hiyo nikamwambia mwenzangu uzuri, nakumbuka yaani mwenzangu toka yuko very positive, haina shida. Unajua angekuwa mwingine kama haiwezekani basi tukuje kwangu, lakini mwenzangu hapo yuko very positive. Baada hapo mwenzangu amesafiri ameenda Mwanza, tukapata appointment kuonana na askofu kwa sababu anasema lazima uwe na genuine reason. Nikamuelezea kwamba mimi niko ni Mwarasini, nimelelewa kwenye mazingira ya Roman Catholic. Mwenzangu naye akasema nimekulia kwenye mazingira ya Lutheran na kwenye misingi ambayo iko thabiti ya Lutheran. Akasema haina shida. Una namba ya paroko hapo nimpigie simu ili aweze kusaini ile dispensation form kwamba mproceed. Kwa kweli yani tunamshukuru Mungu kwamba Mungu alikuwa upande wetu. Yani otherwise ilikuwa ni ngumu. Yani kupata hiyo ruhusa, yani hiyo appointment ni ngumu mno. Lakini tunamshukuru Mungu atupatia kibali, tukaonana naye, tukasaini form ya dispensation, akasaini form ya dispensation kwamba kutoa vikwazo tufunge ndoa Lutheran, then mimi nibaki na misingi yangu ya Katoliki, mwenzangu abaki na misingi yake ya Kilutheri.
Yaani bila maombi wa sasa hivi vijana wanasemaje? Tusingetoboa. Yaani kadri tunavyozidi kwenda huko tutaelezea kwa nini. Lakini bila maombi hii ilikuwa haitoboi. Kwa sababu basically mimi upande wa mama yangu ni Waislamu, tena Waislamu wale wa hija.
Yaani ndoa haikuwepo.
Unajua wale mahajati na alhaji. Lakini hakukuwa na kipingamizi kuhusu mimi kuoa upande mwingine kuliko ilivyokuwa upande wa huyu. Ameruka tu kipengele wakati anakwenda sasa kwenda kuomba appointment tena na sister ambaye naye alimwambia wewe kwenye hili hili utoboi. Yaani ile ilikuwa negative.
Haiwezekani.
Kwa hiyo yani pamoja na yote tutakayoongea, lakini bila maombi. Na mimi ndio huwa naamini kwamba hii haikuwa kwamba eti Evans loves Vero au Vero loves Evans. No. This was heaven made kwamba you guys whatever comes mimi napita kwenu. Umeona eh? Yaani kuna vitu vingi sana hapo katikati, lakini kama isingekuwa yeye ameviweka. Imagine huyu anahudhuria kwa mtumishi, alafu mtumishi anambia kuna wale wanaopenda tall and handsome, na yeye ana vigezo vyake hivyo. Sasa amekutana na hichi. Anambia sisi ndio tuko.
Sisi ndio tuko.
Sisi ndio tuko. And then wakati wa kurudi tukawa tunarudi wote. Mimi, yeye, shangazi yake na my brother na mimi. Tuko nakaribia Kitonga.
Kwa tunakaribia Kitonga, yes.
Yeah, nakaribia Kitonga.
Kama 40 minutes, 40 kilometers before Kitonga.
Sasa my brother ndiye alikuwa na drive. Mimi niko kwenye passenger seat au wako nyuma. Nikashukiwa tu. Naambiwa kwamba hebu simamisha gari.
Washukiwa na nini?
Na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Oh wow.
Naambiwa kwamba mwambie huyu asimamishe gari.
Ulikuwa endesha wewe kwanza.
Sasa
Baada hapo mimi nilikuwa niko macho, nikaa simuelewi, yani simuelewi anavyoendesha. Sababu unajua ukiwa na mwenzio ushamzoea. Nikamwambia Evans, mbona sikuelewi? Akasema, akamwambia kaka yake kwamba aendeshe gari. Mimi nimekaa nyuma, siti nyuma na my aunt.
kwa sasa naambia kwamba wanamwambia sasa bro asimamishe gari. Sasa yeye akawa haelewi kwamba unajua tumeondoka Mbeya saa 10. Sasa ni kama saa 12 bado kuna ka alfajiri, afu kuna ule nini ukungwe.
Alfajiri. Kungu.
Sasa haelewi, yani by the time sasa nakuja kusimamisha gari, gari kabla hajasimama mimi tayari nishatoka nje ya mlango. From there mimi I didn't know what it was. And I was praying, praying.
Like it was an accident.
No, haikuwa accident.
Ilikuwa sio accident, ni Roho Mtakatifu alimshukia.
Sasa I was speaking in tongues, nimekaa hapo, unajua hawa ndo naambia waambia karibu ni saa nzima.
Almost one hour. Tumepaki gari tunamsubiri.
Roho Mtakatifu anaposhukia mtu, kila mtu anamshukia kwa namna yake. Yaani kwamba unajua kama this is not me. Sasa mimi Roho Mtakatifu akiwa ananishukia, kwanza nakuwa napiga sana miayo. Sawa eh? Kishapiga miayo afu yani nakuwa kama nakakamaa. Yaani ile kwamba no, yani na ikishafika level ya kukakamaa inakuwa ni extreme kwamba yani whatever it has to happen now. Ile ya kupiga miayo unaweza bana ngoja unaongea naye, ngoja nifike nyumbani, ngoja nifike hivi. Sasa nikawa najisikia hiyo hali ya kupiga miayo. Sasa nikishajua ile, alafu sasa kuna hali fulani, yani kuna kitu kinakwambia no, this is not right. Kwa hiyo nikawa namwambia sasa, yani naambiwa kwamba simama usali.
Mm.
Sasa nikawa naambia katika ile I say hebu paki gari. Sasa simwambii paki gari kwa sababu gani?
Mm.
Yeye akili yake ni kwamba tufike Dar kabla saa 10. Kwa hiyo focus yake iko barabarani. Paki gari. Sasa nipaki gari kwa kitu gani? Sasa ile hali ikawa inazidi kunishukia. Kwa by the time sasa naona nimemgrab mkono kabisa, hebu paki gari. Sasa naongea with the authority. Ndio anaipaki gari. Sasa kabla hajaweka ile kwamba sijui ameweka brake na nini na nini, mimi tayari nimeshafungua mlango, niko nje ya gari. Kwa by the time yeye anapaki gari, mimi tayari niko nje ya mlango, niko on my knees praying. Wananiambia kwamba it took me an hour. My brother hajawahi kuniona katika hali hiyo kwa sababu my brother ni mshikaji wangu. Yaani unajua yule kaka yako ambaye ni mshikaji wako.
Mm.
Auntie ambaye ni mkwe naye hajawahi kuniona katika hiyo. Kwa hiyo mtu pekee ambaye maisha kushuhudia ni huyu, kwa sababu huwa inanitokea tukiwa naye na nini na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya pale sasa, kwa sababu I was speaking in tongues, hakuna mtu anayeelewa. Alafu narudi kwenye gari sasa, ndio kuta kwamba kila mtu anakuangalia ile in a weird, unajua ile kwamba huyu jamaa vipi, unajua zile.
What is this couple?
Sasa ikabidi tu niwaelezee kwa kifupi kwamba sasa nilichokuwa naonyeshwa kwenye kona ya Mlima Kitonga, yani kona kama ya 6 hivi, tulikuwa tunaingia kwenye corona. Yaani alikuwa hatoki mtu kwenye ile ajali. Na nikaonyeshwa mpaka mtu ambaye alikuwa ameitengeneza hiyo. Huyu hapa kabisa hivi. Alafu huyo mtu mimi simfahamu. Baadaye huyu ndo anakuja anambia huyo ni fulani, kwamba huyu namfahamu kwa sababu ni upande wa kule.
Mm.
Umeona? Halafu sasa Mungu alivyo ajabu. Baada ya kuongea hayo na nini, na sasa unajua kuna ukimya fulani, kuna ile awkwardness inatokea kwenye gari, kuna ukimya. Yaani kila mtu anaogopa kuuliza swali. Alafu mimi nikapitiwa na usingizi. Nakuja kushtuka tuko Mikumi. Tumeshapita ile kona ambayo tulikuwa tunani.
Na haikuwa mara moja, haikuwa kama yani gari imesimama karibia mara tatu. Tulipoanza safari dakika 10 tena mbele, Roho Mtakatifu tena akatake over tena. Akanatapika na nani. Sasa ilibidi sasa muda huo Roho Mtakatifu ame take over mara ya kwanza, mimi sababu nilikuwa nimekaa siti ya nyuma afu gari ilikuwa ni ya mlango mmoja. Kwa hiyo nikampatia kakake huyu karatasi, nikamwambia kila unachoambiwa andika. Kwa yaani ambacho unakisikia kwa Kiswahili wewe kiandike. Kwa hiyo na ile mistari ya kusimamia na nini akanaandika. Ndio nikamwambia okay. Alirudi kwenye hali yake ya kawaida nikampatia, ndio akasema tumshukuru Mungu kwa sababu ametuepusha na ajali. Yaani hapa tulikuwa tutoboi. Sasa unajua yani kila mtu alikuwa mimi kwa sababu nishamzoea akiwa kwenye hali hiyo na nini. Kwa hiyo sasa auntie yangu akawa anashangaa na kakake anashangaa. Yaani ile gari kaka amekaa kimya. Baada ya dakika 5 tena hiyo hali tena Roho Mtakatifu aka take over, akatoa maagizo. Sasa hivi mafunuo alipofunua alielekeza sasa kwa upande wa auntie yangu, akampa mafunuo yake. Baada ya dakika 5 tena Roho Mtakatifu tena aka take over, akatoa tena mafunuo kwa kaka yake. Kwa baada ya hapo kabla kufika Kitonga, namshukuru Mungu akawa yani ile sehemu sasa hakuiona. Akawa amelala. Tulipovuka tu ile sehemu ndo akawa ameamka.
Sisi harusi yetu ilikuwa ni garden wedding, si ndio? Mwezi wa 4, imagine ni kipindi cha masika. Kamati kwanza ikagoma.
Mbona unavuta pumzi?
Umeona eh? Kamati inakwambiaje? Hii ngoma hamtoboi. Hamwezi mkafunga harusi open kwenye garden wakati wa masika. Kuna mvua, kuna mtu alileta tena, katibu wa kamati alileta mpaka ile TMA hali ya hewa.
Watabiri wa hali ya hewa.
Wanaonyesha kabisa kwamba mwezi, yani hizo tarehe ni heavy rain. Mimi nikamwambiaje? Tutafunga harusi siku hii na hakutakuwa na mvua siku hiyo. Tumemaliza kwenye kamati, sasa tayari wameshajua ni tarehe 17 mwezi wa 4. Sasa nilioteshwa ndoto kwamba siku hiyo tuko kwenye harusi, lakini watu yani wachache sana. Alafu waliokuja pia hawataki hata yani hawachezi. Yani sasa ikafika kipindi DJ anawaambia jamani njoni, anawekea mziki mje. Mimi natoka kule kama bwana harusi nakuja kuwanyanyua watu kwenye viti, lakini kila mtu yuko. Asubuhi nimeamka nikamuuliza Mungu ni kitu gani hii? Kwanza before that nilionyeshwa kwamba harusi yangu yani imefana, unajua ile oya oya, unajua ile watu oya oya. Alafu wiki moja baadaye tunakuja kuonyeshwa hivi. Unajua unapokuwa na mahusiano karibu na Mungu, kuna wakati tunajisahau, unamfanya kama Mungu mjomba wako. Siku ile nimekaa tena, hii ndio sehemu ambayo this is my prayer area. Nimekaa hapo saa 6 nikamwambia wewe, hem tuongee. Ulinionyesha ile ukaniambia kwamba harusi yangu itafana sana sana sana. Hii ndoto ya pili inaonekana namna gani hivi? Akaambia unaniamini? Nikamwambia yeye. Akaambia harusi yako itafana. Itafana. Ila tu kuna vimaneno maneno huko na nini na nini, akanipa na mistari ya kuisimamia. Nikamwambia na mwenzangu, kwa sababu tunajua harusi upande wa mume. Wao wakishamaliza upande wao na haya, sisi ndio vimekaa sawa kwenu nyie.
Na send off ilikuwa hivi.
Umeona? Nikamwambia mwenzangu, sasa basi tuendelee kuomba. Siku kama wiki moja hivi kabla harusi, nikaonyeshwa ndoto ambayo ndio worse. Yaani hakuna kinachofanyika. Nikamuuliza tena kwa hasira sasa, unajua kuna ile ushachanganyikiwa yani. Hasira akasema, Evans, trust me. Nikamwambia okay. Umesema ni trust. Wakati huo sasa mimi huko familia, marafiki wengine wanasema kwamba hatuwezi kutoa mchango sababu siko tuko na mvua. Yaani makorokoro hivi. Yule mwenye ukumbi mwenyewe ambaye ametukodishia ukumbi akawa haamini kama tutatoboa. DJ kesho ndio ni harusi. Anambia isei, lakini umeconsider swala la mvua. Jibu langu kwa wote ilikuwa ni kwamba siku hiyo hakutakuwa na mvua.
Hakutakuwa na mvua. Na mvua.
Na nilikuwa nasimama kutokea moyoni kabisa, hakutakuwa na mvua. Siku ya siku imefika. Picha linaanza saa 11. Leo tunakwenda kwenye siku ya harusi, siku ya tukio. Saa 11 ndio huyu anaenda kupambwa, kumpeleka sasa kwenye kupambwa. Tukapotea na kwenda kupambwa. Tulitumia almost nusu saa nzima tunaitafuta ile eneo. At the end of the day tukafanikisha, nikamdrop pale. Mimi nimekwenda huko mambo yangu nani. Hali ya hewa nzuri kabisa. Hakuna hata kawingu kamoja juu. Nimeenda nimepambwa saa 5, harusi yetu ilikuwa inafungwa saa 5. Kwa saa 5 tukatoka, tumeenda pale, tumefika. Huyu kwanza na dereva kukawa na makorokoro huko. Yani ilikuwa inatakiwa hata kufika. Yani mara gari imefanya hivi mara nini. Mwisho wa siku tukafika.
Gari kwanza haikufika, gari ya nanili, gari ya kutubeba. Kwanza labda turudishe nyuma kidogo. Siku tatu kabla kuna jua hali ilikuwa nzuri, jua kali kabisa. Jua ilikuwa iko Jumatatu, jua Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, jua liko fresh kabisa inawaka. Ila sasa siku hiyo imefika kama kwenye saa 4 hivi nasikia yaani kama hali inabadilika hivi. Haya, imefika muda dereva kuja kutuchukua sababu tulikuwa tuko Mikocheni kwa Lavi. Dereva hayupo. Dereva napiga simu kwa Lavi ni hapa tunamuelekeza. Dereva hajaja. Kwa sasa ilibidi watu wa video wale ndio watubebe. Hebu imagine timu ya video, alafu tena timu ya video, watu wa picha, mimi na matron. Ibidi tujibane hivyo kwenye gari kidogo KST. Hivyo tujibane kwenye hiyo gari. Dereva tumekuja kukutana naye hapa chuo Mlimani.
Na tulikuwa tunafungia kanisa ile pale
Tunafungia hapo CCT, hapo chuo.
chuoni hapo.
Yeah.
Okay. So fast forwarding, tuko kwenye shughuli yenyewe. Tumeshaitwa pale, tuko kanisani, matron na nini na kila mtu yuko settled in.
Kanisani.
Nadhani ilikuwa wakati sasa mchungaji tunavalishwa kile, tunashikanishwa sasa na kile kitambaa.
Ilikuwa ni muda wa muda wa nani? Wa neno. Ulikuwa ni muda wa neno.
Huko hali ya nje, yani hali ya hewa, yani kukawa giza sasa kwamba inashuka muda wowote. Wakati huo simu yangu inaita balaa kwenye mfuko. Kumbe mvua imeanza kunyesha kule ukumbini kabla haijaja huko. Kwa hiyo unasikia upepo, unajua ule upepo mpaka yani unashuhudiwa kabisa kwamba huu sio upepo. Sasa wakati huo hiyo inaanza, maana nasikia manyunyu. Mchungaji yuko hapa mbele, anaongea toa neno na sisi tuko hapo na nini. Mimi moyoni huku, yani huku nje unaniona niko normal, lakini huko ndani ninavyoongea na huyo mzee huko juu, huwezi amini.
Unaugua.
Tuna yani unajua nina hasira. Niambia umenihakikishia kwamba leo Ni siku yangu na hakutakuwa na hiki na hiki na hiki. What is happening now? Sasa yeye kwa upole, unajua Roho Mtakatifu anaongea kwa sauti ya upole, yani afu anacheka. Sasa anavyocheka mimi ndo nazidi kunitia hasira. Alikuwa ananiambia tu trust me. Na anacheka kabisa, anambia niamini mimi. Mimi sasa na waka hivyo, huyu naye hatamaniki. Sasa mimi nikimwangalia mwenzangu namuona yuko normal, kumbe naye yuko ndani anachapa maombi balaa. Kwa sababu tumekuwa tumepanga kwamba tukimaliza ile misa nje hapo tupige picha, kitu kinashuka huko.
Na ni mvua ni kubwa, hiyo mvua ni kubwa. Hey.
Hiyo mvua ikaja ikakata. Kamshukuru Mungu, akasema asante Mungu, na kicheko kikarudi sasa, na mimi tabasamu likarudi, nikamshukuru Roho Mtakatifu na nini, misa inaendelea. Dakika 5 nyingi. Sasa ile ilishuka, unajua kuna ile manyunyu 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 manyunyu, afu ndio kuja. Sasa ile ilishuka ile wow. Pale sasa ndio nilifanya kiapo ambacho baadaye nikuja kukijutia, nikabidi nimuombe msamaha. Nimwambia hapa kama hii mvua, kwa sababu ilikuwa yani misa inaelekea mwishoni. Nikamwambia by the time mchungaji anamaliza misa, hii mvua haijakata, mimi na wewe kwenye madhabahu hii we are done. Hivi unajua unatakiwa uwe na bold kiasi gani kumwambia Mungu hivyo? Nimwambia hii mvua anapomaliza huyu, hii mvua haijakata, mimi na wewe we are done. Na nilikuwa namaanisha kwa sababu naanza kuwaza wageni walioalikwa, naanza kuwaza hawa watu tunapigaje picha hapo. Yaani unajua ile hasara unayoingia, alafu kumbe wakati huo kule ukumbini vile viti vilivyokuwa vimewekwa vile vya sponge vimeshaloa, vitambaa vimeloa, yule mtu wa nani imepiga shoti, sijui nani nani nani.
Ukumbini. Vyote. Taa zile za kushuka zile.
Nilimwambia hapa, here and now we are done. Mchungaji by the time anakuja kumaliza anasema amen, na mvua ikakata. Unajua sio inakata, no, ilikata. Yaani kama unafunga bomba hivi, chap, ikakata pale. Alafu anakuja tena anacheka, anambia what did I tell you? Sasa unajua unashindwa utabasamu, unashindwa ukasirike, na unajua zile aibu
Aibu. Aibu.
Najisikia aibu.
imekujua yeye.
Imekuja.
Sasa mbaya zaidi yaliyokuwa yanatokea, yalikuwa yanatokea mle mle ndani.
Okay.
Yaani kwamba mle mle ndani aliyokuwa anayafanya yuko humo humo ndani. Kwa anacheki, analegeza hapa, analegeza hapa.
Ndio mharibu sasa.
Mwaribu.
Aise.
That's another issue. Lakini huu ushuhuda nilivyosema kwamba nitauzungumza popote ninapokwenda. Kwa hiyo tunamaliza pale, we are done. Ghafla tunatoka ile, naanza kutoka nje, kajua kametoka, tukapiga picha. Nobody knows what we were going through.
Na imagine unatoka pale nje, imagine pakavu, nafikiri mvua haijanyesha. Kama dakika 5, yani dakika 10 ambazo za mbele.
No.
Kukavu, zile pavement kavu, ile maji, yaani maji hakuna kabisa.
So tunatoka pale, tunakwenda kufanya photoshoot golf club ile kule Kawe. Tunafika pale, kwa sababu tunatembea naye.
Jua linawaka kali kabisa.
Yaani mharibu mnaye.
Tunatembea naye.
Halo.
Kwa tunafika pale tunaanza tena kitu hiki hapo. Unajua nilichofanya? Nilicheka. Nikamwambia sasa huu utani. Yaani nikaangalia tuko na huyu, nikamwambia like seriously huu utani.
Like seriously?
Huyu ananiambia, wewe unaongea, ananiambia chill. Baada ya hapo tu mvua tena ikakata. Tukafanya photoshoot pale, tumemaliza nini na nini, mambo mengine yote yakaendelea.
Na jua likawaka.
Saa 1 hao tuko ukumbini. Kavu, hakuna hata dalili ya.
Kwa viti mapambo ilibidi waanue waweke.
Ilibidi vibadilishwe tena, kuingiza tena gharama nyingine, vilete vitu vingine.
Hebu ibadilishe tuweke viti gharama nyingine tena. Ila bado zile taa ziliungua. Yule kaka aliingia sana kidogo.
No. Kwa fast forwarding tunafika ukumbini saa 1 hiyo. Fika ukumbini pale mambo yanaendelea, kila kitu safi na nini na nini, lele lele. Ikaja wakati wa kutoa zawadi. Wakati wa kutoa zawadi nikaambiwa, Roho Mtakatifu akaniambia kabisa, 1 2 3, takiwa kuwashika mkono.
Sasa okay watu.
Yes, wale wanakuja kutoa zawadi. Unajua wanakuja na kushika mkono, sijui wanakuaje.
Mm.
Nikaonyeshwa kabisa 1 2 3, takiwa kushika mkono. Nikamshtua mwenzangu. Sababu si unajua ndio partner in both ways.
Mm.
Nikamwambia chief, kuna maelekezo hapa, iko hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema basi haina shida. Sasa watu wanakuja pale na nini na nini, wanatoa zawadi. Wakati sasa wale watu walengwa wanakuja, huku mimi sasa roho kama amenishikia. Kwa hiyo natetemeka hivi, natoka nini. Sasa huyu akawa ameshashtukia. Akawa anazuga kwa sababu unajua kamera zote zimewaelekea nyie. Kwa akawa anazuga, anajifanya kama ananifuta jasho, nini nini nini. Kuniokoa na ile kwenye ile dhambi.
Kwa sababu unajua nilikuwa nawaza nasema ni huyu kwa sababu hakuna mtu mwingine apart from ndugu zangu mimi auntie na kaka yake wanajua kwamba akiwa anena kwa lugha anakuaje. Kwa hiyo mimi sasa ibidi sasa nizuge kama namfuta jasho na namcheza naye na nini, lakini aka
Sasa wakati wanakuja mimi nawaona na we locked eyes. Unajua ile na kuona. Yaani unajua kabisa I see you, you see me, we see each other. What will happen? Unaona? Sasa MC naye sijui alishukiwa na Roho Mtakatifu akatoa hey, bana unajua sasa hivi mambo ya COVID sijui nani na nini, yaishie tu huko tusishikane na nini na nini. Lakini kabisa kwa sababu niliambiwa kwamba okay, hata kama atakuja badilisha mikono yako, hiyo mikono ya Yesu.
na Yesu.
Kama neno langu. Kwa hakufika, hatukushikana mikono, iliishia huko. Lakini kabisa yani ile tension kwa mtu ambaye alikuwa sideway katika ulimwengu wa roho alikuwa anajua ile vita na ilikokuwa inakwenda na haikuwa inaishia pazuri.
Haikuwa inaishia pazuri. Kwa hiyo akaishia hapo, watu wakaendelea na vinywaji na kula na nini na nini na nini lelele. Basi imekwenda smoothly. The moment MC anasema kwamba shughuli yetu imeishia hapa, ndio mvua inaanza kushuka.
Na ilinyesha hatari.
Yaani yale manyunyu yanaanza, ile kwamba sasa maharusi tunaondoka, mvua na tuko sasa kwenye exit way. Kuna mzee mmoja akaniambia, "She, nyie ni wachawi." Shahidi huyu hapa. Akasema nyie ni wachawi, Wanyamwanga nyie ni wachawi, mmefunga mvua, nyie ni wachawi. Tunaondoka pale, watu wakaendelea after party na nini na nini na nini, lele lele. Sisi tumeondoka tumerudi zetu hotelini. Ile mvua ilianza kunyesha baada ya sisi kuondoka tena, ilinyesha kuanzia saa 7 ya usiku mpaka kesho yake saa 10 jioni, tuko White Sands. Unakumbuka hatukwenda hata kwenye beach. Jioni ya siku hiyo my brother anipigia, anambia, "She, kuna mzee mmoja nimekutana naye pale nje wakati nyinyi mnatoka, anataka namba yako." Nikamwambia namba yangu mzee gani? Anasema mimi simfahamu. Anasema anataka namba yako. Nikamuuliza wewe unataka namba yule jamaa ya nini? Anasema sijawahi kuona mtu mwenye imani kama huyu, kwamba unafunga harusi kipindi cha masika halafu mvua hainyeshi mpaka nyie mnamaliza. Imagine yule mmoja anasema nyinyi ni wachawi, huyu mwingine anasema sijaona imani. Kwa kuna roho mbili ambazo zilikuwa zinashuhudia ile tukio at the same time.
Kama
Yule sasa nani, katibu wa kamati ambaye alisema kwamba hivi mwanzoni alisema kwamba hivi tumwamini nani kati ya Masai wa Evans, yani Mungu wangu anamuita Masai wa Evans na science.
Masai wa Evans na science.
Yeye mwenyewe siku ile alikuja anishika mkono ananiambia, nimeamini kwamba wewe mchawi.
Wow, asiamini naye kaamini.
Kaamini
Umeona? Kwa that day baada ya pale sasa, yani kila mtu aliyeshuhudia pale, yani walikuwa hawakuondoka kwamba sijui bibi harusi alipendeza au bwana harusi alikuwa na kitambi. No, the issue ilikuwa ni mvua haikunyesha mpaka shughuli imefanya.
Imeisha.
Sasa unafikiri ilikuwa ni harusi yetu?
Hapana, Mungu alitukuzwa.
Nakumbuka mimi mpaka ofisini nasema I say Vero. Ni kinga wachawi, unajua mimi mkinga. Mmesamisha mvua. Nikamwambia so uchawi ni Mungu.
Kwa kiukweli, safari yetu ilikuwa hivyo, yani kufikia hapa, yani kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa havitakiwi kutufikisha hapa, lakini kwa uwezo wake, ndio nasema kwenye maombi hakuna kinachoshindikana.
Nikamwambia ni Mungu.
Kwa tulifika hapa sio kwa nguvu zetu, sio kwa nini na nini, no, no. Sasa hayo ni mambo ambayo kimwili tulikuwa tunayaona, ambayo Mungu aliamua kutufunulia kimwili, lakini kuna mengine ambayo alikuwa anapambana vita yake huko, wakati sisi tunawaka tunamlaumu yeye, alikuwa anapambana na kwake.
Mimi nimeolewa nikiwa na miaka 32. Labda kikubwa cha kuwashauri mabinti wenzangu ni kwamba kitu cha kwanza ni kumtegemea Mungu. Yaani ndio kitu kikubwa cha kwanza ni kumtegemea Mungu na kumshirikisha Mungu katika kila kitu. Sana sana single ladies ni kutokukata tamaa. Yaani ukimtegemea Mungu kwa kweli hakuna kitu ambacho kinashindikana. Kitu kikubwa zaidi mimi nawashauri, na usiangalie umri, kwa sababu Mungu haangalii umri. Kwa hiyo na single ladies wote usiangalie umri na kwamba labda ukawaza kwamba umri unasonga, yaani Mungu hana umri. Wakati wa Mungu ukifika, yani hakuna kinachoshindikana. Na pia sisi single ladies, mimi kabla sijaolewa single ladies, usiangalie ile nini inaitwa ile physical structure, yani ile unawaza kwamba namtaka mtu wa namna fulani. Yani mwachie Mungu, wewe omba tu, Bwana Mungu nataka mtu awe namna hii na hii na hii na hii na hii. Mungu mwenyewe ataenda kupatia kulingana na yeye anavyoona kwamba huyu ndio the perfect match. Kama mimi alivyonipatia my perfect match.
Mimi nimeoa nikiwa na miaka 38. Imagine wakati huo, nakumbuka nimemaliza tu form 4 mwaka 2001. Bi mkubwa wangu akaniambia sasa umefika umri wa kufanya wa kuoa, nikatafutia mpaka mchumba. Kwa hapo. Lakini fikiria 2001 unakuja kuoa 2021, miaka 20 baadaye. Na ulikuwa ukiniuliza sababu kwa nini sioi kwa wakati huo, mimi sikuwa na sababu maalum kwa sababu wakati Mungu ukifika utafika. Unaona? Kwa hiyo mimi nimeoa na nilikuwa naambia ikifika wakati mimi nataka kuoa, sitamsumbua mtu. Nyinyi mnanipressure mimi saizi kuoa, lakini siku ikifika mimi nataka kuoa nitakuja kuambia mwenyewe. Umeona? Bibi yangu mzaa baba yuko hai. Siku ya harusi anapewa nafasi ya kuongea, anasema nisiamini Kwamba huyu jamaa amefanya, ameoa. Imagine naoa ukiwa na 38. Kila mtu atakuwa na picha yake kwamba sasa ukiwa na mtoto, si mtoto atakuita babu. Hawezi kuniita babu. Of course ataniita baba. Hawezi kuniita babu. Umeona? Kwa maana hiyo ninachotaka kuambia kwamba hawa the upcoming generation ambao wanataka kuoa au kuolewa. Moja, muamini Mungu. Mungu akisema kwamba utaoa mwaka 2040, utaoa tu. Kwa sababu anaweza akataka kwamba uoe, sio kwa maana eti uoe alafu umzalie watoto. No, anaweza akataka kuoa kwa sababu tu anataka kumpa status yule upande wa pili. Juzi hapa nilikuwa namsimulia huyu. Kuna watu wameoana tarehe 17 Disemba, tarehe 22 wamepata ajali Mafinga, wamekufa wote wawili. Kwa hiyo unaweza kukuta Mungu alikuwa anataka kujiinua tu kwamba nataka ionekane ndoa na amalize. Yaani let's trust in him. Kwa sababu kila mtu vijana wa sasa hivi especially wa kiume, hatuoi the inner you. Tunaoa the outer you, tunaoa physical. Kwa sababu nitakuoa kwa sababu una macho mazuri, una umbo zuri, lakini kesho na kesho kutwa umekatika mguu, kesho na kesho kutwa chochote kimetokea, hauko vile ulivyo, tunaenda sehemu nyingine. Umeona? Kwa hiyo tusiangalie kwamba eti huyu physicality, no, no, no. Let's pray. Kwa sababu kuna mtu mwingine, Paulo anasemaje, kama uwezi na nini, si ndio? Kuna watu ambao wameletwa sio kwa ajili ya kuoa. Kuna kitabu fulani ambacho ningependa kama kuna kijana yoyote ambaye anaweza kukifuatilia, kinaitwa The Purpose Driven Life. Ameandika somebody anaitwa Pastor Rick Warren. Anasema kwamba wewe hujazaliwa kwa bahati mbaya. Yaani chapter ya kwanza kabisa ni kitabu ambacho unatakiwa kusoma kwa siku 40. Kila siku ina chapter yake. Leo hii Mungu anaweza akamleta mama ambaye ni kahaba, akamleta na baba ambaye ni jambazi, akawakutanisha hawa, akatoa mtoto wao ambaye ni mtumishi wake. Kwa hiyo usichukulie ndoa kwa maana ya kuwa wewe self satisfactory. Chukulia ndoa kama kuthibitisha utukufu wa Mungu. Kwa maana hiyo unaweza kusema nataka kama unavyosema utolo and handsome, afu unakutana na vitu kama hivi, sisi ndo tuko. Lakini Mungu anataka atoe mtumishi wake pale. Na watu wengine sasa pressure inakuja kwamba mtu akishaolewa anategemea kwamba ndani ya miezi mitatu minne au mjamzito na nini apate mtoto. No, unaweza kukuta kwamba Sara na Ibrahim, tuchukulie mifano, tatizo ni kwamba hatusomi Biblia, tunachukua hivyo. Sara na Ibrahim wamekaa miaka na miaka, akaja akamtoa mtoto Isaka ambaye akaja kuwa ndio history ya Israeli inakuja huko. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba nyie mkakaa watu wakasema, lakini Mungu anataka kujitukuza kupitia nyie. Kwa hiyo kikubwa usiangalie kwamba eti umri umekwenda basi ukaenda na peer pressure. Wazazi, kitu kingine. Wazazi, walezi, jamii kwa ujumla, hebu acheni kwa pressure hawa watu. Kwamba mimi niliolewa na miaka 12, nilimpenda babako tukiwa kwenye ndoa. That was you. Si ndio? Tuache kuwa pressure hawa. Cha muhimu wazazi, walezi, jamii, ndugu, jamaa na marafiki, tuwaombee wapate mtu mwema. Kwa sababu unaweza kumlazimisha huyu, kwa sababu mzazi unafaidika labda na yule mwanaume anayekuja kwa sababu atakupa kidogo. Lakini tumekuta sasa hivi ndoa, mtu tumeshuhudia watu wanauana kwenye ndoa, mtu amechomwa moto, amefikiwa kama mkaa, sijui nani nani, kila siku kwenye ndoa, kila siku. Je, mzazi yuko tayari kuona mtoto wako anakwenda alafu kesho nasikia unaenda kuchukua maiti? Kwa hiyo tufike sehemu, kwa sababu shetani naye ameshaona sehemu pekee anazopiga, angalia hata huko kote, anapiga kwenye uchumi, anapiga kwenye ndoa. Kwa hiyo anaweza akakupush akakuletea tall and handsome, kwa sababu si anasema kwamba kwenye ndoto huko mimi zangu napita zangu huko mtaani na wewe kumbe unaniota, hey, jamani yule mkaka nimemuota, yule ndio nimeonyeshwa. Lakini kesho na kesho kutwa mimi ndo nakuja kukua. Kwa hiyo jamii iangalie ndoa sio kwa picha ya wao kuwa na fahari. Waangalie ndoa kama vile inavyosoma kwenye Biblia kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote na anayetoa ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Ni hilo tu. Maombi yangu mimi baada ya kusoma kile kitabu nikisoma mwaka 2009, na siku zote nasisitiza sana, ni kama kuna kijana yoyote ambaye nadhani kinapatikana mpaka online, The Purpose Driven Life. Kuna sehemu anazungumzia, anasema kwamba kiberiti hakiwezi kujua purpose yake ila aliyekitengeneza. Ukikiweka hapo tukwambia mimi ni kiberiti. Amina leo tusema amini amina, nimekuja hapa mimi nina sauti nzuri, mimi ni mwanakwaya. Kumbe wala hukutakiwa kuwa mwanakwaya. Unatakiwa ukatoe huduma ya kufanya counseling. Baada ya kumaliza kile kitabu, siku zote fikiria, tangu 2009 nimekuwa nikimuomba Mungu anionyeshe kusudi langu mimi ni lipi. I talk a lot. Kwa hiyo nafikiri kwamba nenda nini, kwa sababu ndio maana nikaingia kwenye sheria. Sasa wana sheria nyinyi mnaongea, hii inakukaa kabisa wewe mwanasheria mnaongea sana. Lakini sio. Nimekuja kujua kusudi langu 2019.
Kwenye huduma 2019.
2019, 2019.
Kwamba nina moja, mbili. Ndivyo ni hivyo. Yaani kwamba utapambana wewe lakini wewe hapa. Sasa unajua ni ukweli ambao ni ukweli mchungu.
Mhm.
Mimi nilikuwa najiona kabisa nakwenda huku alafu narudishwa huku alafu siku nikijiangalia mimi huku. Lakini tayari nishaambiwa. Issue inakuja sasa, kuna ule ubinadamu fulani unakuja pale. Lakini naamini kwamba mpaka huyu naletewa ni kwamba kwa ajili ya kukamilisha, kwa sababu unapoletewa wanasema nitakupa msaidizi. Tunakosea sana kwenye ndoa kwamba eti mimi nikioa basi huyu mke wangu anakuja ku take over majukumu yote, yani ndio atakuwa anapika, anafua, anaosha vyombo na nini. Yaani siku ukitufumania ukaja tu ghafla, utanikuta pale mimi naosha, napika na wala hainiumizi. Nitakuletea msaidizi, sio nitakuletea mfanya kazi. Ni kwamba yale majukumu yote ni ya kwangu mimi, ila huyu atasaidia yale majukumu.
Mhm. Yeah, it makes sense.
Umeona? Lakini sisi tunapoingia kwenye ndoa sasa, nikishaoa ndio mke ndio ufue, upike.
Ndio upike, ufanye usafi.
Before hujaoa nani alikuwa anakupikia? Nani alikuwa anafua? Nani alikuwa anafanya usafi? Kwa hiyo msaidizi anakuja tu, sio tu kwenye physical, mpaka kwenye spiritual.
Mhm.
Sasa kwenye spiritual ndio inapokuja yule alilala Adam, si ndio? Kulala kwake maana yake ni nini? Kwamba sasa walikuwa wameondoka kwenye ulimwengu wa mwili, ukaingia kwenye ulimwengu wa roho, ndio alikotokea ubavu. Kwamba huyu sasa Mungu amemleta au mimi amenileta kwake kwa ajili ya kuinuana. Ananisaidia kufikia lile lengo langu. Sasa imagine kwa kipindi chote hicho ambacho nimekuwa niko mwenyewe, sikuwahi kujua huduma ya Anointed Room mpaka alipokuja along. Lakini haimaanishi nilikuwa sisali.
Mhm.
Kwa kipindi chote hicho nilichokuwa, sikuwahi kujua kuna huduma hii ya kiroho ambayo aliniintroduce yeye. Na kupitia hiyo huduma ndio nikajua mimi purpose yangu. Mimi niko Mwanza, yeye yuko hapa. Ndio nakuja kuna bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Nikaona okay, hizo porojo. Ngoja niende mwenyewe. Niambia bwana chief, unasimamia huyu. Lakini aliyeleta hiyo nani? Ni huyu.
Msaidizi.
Kwa maana huyu, kwa namna nyingine kwenye hiyo huduma huwa kuna wakati tunaambia bwana unatakiwa muombe siku 70. Sasa mimi nikipiga siku 70 kwa maana hiyo hivi na hivi. Unajua zile? Afu wakati niko katikati ya nani ya marathon zile na kuingiza, lakini huyu anasimama hizo 70 anasimama nazo kweli. Kama ni siku 30 sijui kufunga sijui na nini. Mimi ndo nakuwa ndio nasema pale kuna kaubinadamu kana giga, lakini huyu ameendelea kusimama huko. Kwa maana hiyo sasa purpose binafsi naijua ya kwangu. Na nilisha share naye na anaijua. Sijajua ya kwake, sijai kumuuliza. Lakini so far yeye ndo amekuwa naamini kwamba mpaka hapa tulipo yeye ndo amesimama huku nyuma. Ni swali zuri sana na I wish kama lingekuwa na kipindi chake separate ambapo tungejaribu kuiangalia katika picha kubwa, kwa sababu mimi narudi nyuma sana. Narudi nyuma sana. Nakumbuka mwaka 90 kulikuwa na mzee mmoja alikuwa anapita mtaani anauza vitumbua. Yule mzee ndio mtu wa kwanza yani kunifanya mimi nijifikirie mara mbili. Alikuwa akipita nyumbani pale anauza vitumbua, labda amenunua kitumbua kimoja, ananipa cha nyongeza, afu ananiambia hiki nimekupa wewe askofu. 1990
Oh,
niko darasa la kwanza. Askofu ananiita askofu, unajua maneno yanaomba.
yes.
Tunakaa sehemu ambayo ni karibu kilomita 6 kwenda shuleni na ni msitu, tulikuwa tunakaa polini yani huko. Kuna sehemu ulikuwa unafika shule inaitwa Misufini Kilosa, kwa wale ambao wamefika Kilosa. Kuna shule moja inaitwa Misufini. Ilikuwa ikifika saa 6 ile shule na yani mnailishe masomo yanaanza kesho, yani walikuwa hawaendi mpaka saa 10. Ilikuwa ni saa 6 mwisho, kwa sababu ule imezungukwa na misufi, alafu kulikuwa na inasemekana kulikuwa na majini ile eneo.
Mm.
Unakuta mtu akiwahi labda saa 11 amefika shuleni na kusikia sijui ngoma zinapigwa huko na nini na nini na nini. Ikifika saa 6 watu walikuwa wanadondoka wanatoka damu na nini na nini. So that is the only way ambayo mimi napita kwenda nyumbani. Kwa hakuna alternative. Yaani kama ni alternative lazima uongeze kama kilomita 4 nyingine ya kuizunguka ile. Na mimi natoka kipindi hicho tulikuwa nasoma asubuhi na jioni. Kuna wale wanaingia asubuhi wanatoka saa 5, kuna wanaingia saa 5. Kwa maana hiyo nikitoka shuleni mimi saa 5 by saa 6 ndio napita pale, wakati ile shule imefanyaje?
Mm.
Imefungwa and I have to go through. Siku hiyo napita, unajua nimetembea almost dakika 10. Lakini kumbe niko pale pale.
Jesus.
Yaani kwamba sija make hatua.
Wewe unajua unatembea tu.
Mimi najiona, lakini sasa ndio nakuja, yani unajua kuna ule ufunuo fulani kwamba niko pale pale. Hizo mbio nilizokukimbia siku hiyo, alafu sasa nilikuwa sasa hivi unaona kibonge, lakini kwa kibonge alafu yani, lakini nilikimbia hizo mbio hujaipata homa. Sasa kipindi hicho ni kwamba tunaishi kwenye isolation. Hakuna mtu ambaye anaweza kukufundisha sijui neno nini na nini. Lakini ikawa inatokea tu kwamba nikifika karibu na ile eneo, Nasali kwa sababu ya Sunday school na kule unakofundisha jinsi ile sijui baba yetu. Yaani ndio sala pekee nilikuwa naijua. Baba yetu, neema sijui Yesu Kristo sijui na nini na nini, upendo wa Mungu Baba, ndio navuka ile eneo. Kwa hiyo that was in me since from then. Lakini kwamba ni kwamba tu nilikuwa sina ile hali ya ndani ya kunifunulia kwamba this is you. Nimeshasema kwamba nimefunuliwa na purpose mbili.
Yes.
Lakini nimekuja 1990 unakuja kuambiwa 2019. Miaka 29 baadaye. Sasa hiyo naweza kusema kwamba yawezekana spiritual well-being ambayo nilikuwa nayo, mambo ya kifamilia, mambo ya ukoo, mambo ya kiroho yaliweza labda kuni hold back mpaka kuja kurealize baada ya kufunguliwa na vitu kama hivyo. Lakini kuna kijana ambaye leo hii anaweza akajijua. Unajua kuna wale watu wanajijua from the beginning, eh?
Mm.
Wanajua from the beginning. Once you see that call, kuna kahali fulani unasema, mimi kuna kakitu kakaniambia ondoka, nina ondoka tu, jiwe likadondoka pale. Sio kakitu. Huyu ni Roho Mtakatifu. Kuna mwingine anasema mimi nina machale. Huyu ana tabia moja, akiongea kitu it comes to happen. Anaweza kwambia, oya, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, afu mimi sijua utaniambia nini. Afu inaenda inatokea. Kuna siku tunatakiwa kwenda Kigamboni. Ratiba yake huyu anachelewa. Sasa kama hivi alivyokuwa anachelewa leo. Mimi nikaamua ninyooshe. Kumbe huko nyuma anambia sawa tutaona. Kwa nimefika mbali, kama watu na traffic na safari ikaishia hapo. Kwa hiyo ana hivyo vitu. Sasa yeye anasema mimi nikiongea mimi, lakini sasa je, hayo unayoongea unaongea katika upande upi?
Mm.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akasema, yani akakuangalia tu akasema, Amina una tatizo. Hebu nenda kamuone daktari. Unaenda afa anasema mimi nikiongea, just go, chimba ndani, kaa na Mungu wako. Mwambie tu. Unajua ukiongea naye kwa sababu yeye ndo aliyekuumba, yeye ndo anayejua kwa nini amekuleta duniani, kwa nini amekuleta Tanzania hajakupeleka Kenya.
Mm. Mm.
Umeona, as long as hujajiumba wewe, katika maombi yako ya kila siku weka hiyo, tafadhali niambie purpose yangu ni ipi, ili nisije nikapoteza ile miaka ya matunutu, si ndio?
Mm.
Niweze kukutumikia wewe. Kwa sababu kuna mtu unakuja anasema, yaani ningelijua tangu mwanzo. No, ulilijua ila ukalipuuza.
Mm.
Kwa kijana, kwa yeyote yule, sio kijana tu, hata kuna wengine ni wazee sasa hivi ambaye anataka kumtumikia Mungu. Katika maombi yako ya kila siku, jaribu kupiga goti kumwambia akupe lengo lako la kukuleta hapa duniani ni nini. Kwa sababu kupitia hapo itakupa wewe kuondokana na yale maisha ambayo unayaishi sasa hivi ambayo ni ya upotevu.
Mhm.
Na kwa sababu kuna ile hali ya kutaka kuwa accepted, eh? Kwa mfano kwa vijana kuna ile hali ya kutaka kuwa accepted.
Mhm.
Umeona mwenzako kafanya hiki na unataka kufanya ili mradi uwe kwenye same group. Wenzako sijui wametoka hapa wameenda Bagamoyo weekend, wewe una shilingi 200 lakini unalazimisha.
Mm.
Matokeo yake unajikuta unaingia kwenye mazingira ambayo yanakupelekea sasa huwezi kuishi tena katika yale mazingira, unaanza kuja kumlaumu Mungu, kwa nini mimi? No. Wewe kama unajua kuimba kijana, haimaanishi kwamba ukavae sijui mlegezo yo yo yo. Kumbe unatakiwa ukawe choir director kanisani.
Yeah.
Lakini unaanza kusema, mimi nilivyo hivi, nipige pale mapambio, watanionaje? Umeona eh? Kwa maana hiyo, kwa wale ambao wana hofu na ile purpose yao, please don't. Mungu wetu tunayemsave ni mkubwa kuliko hiyo hofu ulionayo. Mungu wetu tunayemtumainia ni mkubwa kuliko unavyodhani. Kwa sababu tunachukuliaga for granted. Hii tu kitendo cha kupumua hapa, tunaona kawaida tu. Sasa hivi umeshapanga nikitoka hapa, huyu jamaa anasema nikienda nitaenda kuedit. Do you know 5 seconds to come unakwenda kudondokea wapi?
Mhm.
Watu wanaopata ajali wanajua. Lakini katika maombi yetu waga hatutoi hizo shukrani. Kwa maana hiyo, kwa kijana, kwa mtu yeyote ambaye unahisi unataka kumtumikia Mungu, usianze kutumia kile ulichonacho kwa faida yako wewe.
Mhm.
Mwambie Mungu, hiki nilichonacho najua umenipa wewe, hebu niambie nakipeleka wapi.
Mhm.
Kwa maana hiyo, it all starts and begin with God. Chochote kile, yaani ukimwambia kwa dhati atakupa. Sema tu, will you be ready to accept? Hilo ni swala jingine. Unaweza kuambiwa sasa hivi unatakiwa utoke hapa, uache kazi zako zote, uende Kigoma kwenye kambi ya wakimbizi ukahubiri.
Mm.
Hujawahi kutoka hata Dar es Salaam.
Mm.
Unaanza kujionaje? Kwa kuna swala unapoomba uwe pia na moyo wa kuaccept. Lakini kama ukijiachia kwa Mungu, believe me, atakufanyia yote kwa wepesi ambao hutawahi hata kujua. Kwa ushauri wangu ni huo. Anza na Mungu, be ready. Kwenye kuachwa bwana, niliachwa nikiwa mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa pili. Niliwahi kuachwa. Sababu tunapita huko. Unajua unapokipoteza kitu ndio unajua thamani ya kitu. Nilishindwa kula. Unajua ile siku tatu. Huli. Unakula ugali lakini unaona kama unakula matope vile.
Hadi Baba maharage.
Ubwabwa wa maharage tena hapo kwa Bibi Nyau hapo 6. Nashindwa kula. Iko hivi, unapoingia kwenye mahusiano, it's all about emotions. Na emotions huwezi kumpangia mtu ajisikie vipi. Unajua ile ni it's all about emotions. Lakini sasa ndani ya emotions ndio tunakuja kwenye swala la acceptance. Yawezekana Mungu aliona kabisa kwamba nyie mnakokwenda huko hamfiki. Yaani unaweza kukuta mimi nilikuwa naandaliwa kwa ajili ya Vero.
Mm.
Na ndio maana ikabidi nipitishwe huko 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 mpaka kufika. Si ndio? Sasa ile ku accept. Unajua hii kuna ile kauli mtu anasema yani bila wewe mimi siwezi ishi.
Mm.
Mimi sijui kama nitatoboaje. And then you are here. Tunacheka. Hatukuwahi hata kupanga kwamba tutakuja kukutana na mimi na huyu bwana director hapa. Lakini all in all, katika kila kinachokutokea kwenye maisha, kizuri au kibaya, muulize Mungu why. Mara nyingi waga tunamuuliza Mungu kinapotokeaga kibaya.
Mm-hmm.
Lakini hatumuulizagi Mungu kinapotokea kizuri. Leo hii umeibiwa hela, unamuuliza why Mungu, jana tu nimetoa sadaka mimi, why today? Lakini Mungu akupiga milioni hapa sasa, asante sana. Humuulizi hiyo milioni aliyokupiga nayo unatakiwa ipeleke wapi? Unaweza kukuta sio ya kwako, inatakiwa ipite tu iende sehemu nyingine. Kwa maana hiyo unapotokea kwamba umetokea sijui umeachwa, jiulize kwamba hayo mahusiano wakati unayaanza yalimhusisha Mungu? Kwa sababu yeye ndio aliyekujua. Yaani unaweza kukuta kwamba unapiga mark time hapa, unakuja kuolewa na mganda huko. Umeona? Kwa hiyo chochote anachokifanya Mungu, nasema kwamba Mungu hana kitu kinaitwa coincidence. Hana. Kila kitu kiko pre-planned na anajua kabisa, anasema naijua kesho yako, mwisho wako tangu mwanzo. Kwa hiyo haya yote yanayotokea kwa vijana, of course, tunapenda sana physicality. Hatuangalii kinachotokea moyoni. Tunaangalia kwa sababu amenihug, amenikiss, amenifanya hivi, basi this is the one. No, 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 no. Kwa mwisho wa siku, chochote kinachotokea, sio kuachwa tu, changamoto yoyote inayotokea kama kijana kwenye maisha ya sasa hivi, jua tu kwamba sehemu pekee ya kukimbilia ni kwa Mungu. Marriage to me, marriage is friendship. Yani simple and clear. Simple, yani siwezi kupindisha. Marriage is friendship. She's my friend.
Yeah, that's
She's my best friend. Yani ukitukuta tunapiga umbea hapa, tutapiga umbea kuanzia asubuhi mpaka jioni. My brother waga ananiuliza, hivi unawezaje kukaa weekend nzima hujatoka ndani huko na mkeo? Naambia, wewe hujui tunachoongea. Kuna kipindi tunaweza kukaa hatujafungua huu mlango.
Tuko ndani tu.
Tuko ndani tu. In reality unaweza kukaa na mtu dakika 2 tu umeboreka.
Yeah, that's true.
Lakini tutapiga umbea, tutatoka hapa tutasema hiki, tutaangalia movie pamoja, hiki ni boa movie, nataka kuangalia hiki, mimi nataka kuangalia, mimi nitaenda chumbani, nitaangalia TV ya chumbani, lakini mwisho wa siku mnakaa hapa, I say bana mimi najisikia njaa, bana mimi najisikia njaa, tupike au tuagize. Unajua friendship kwa vijana, trust me, marry your best friend ambaye Mungu amekupangia.
I always tell this guy. I always tell this guy.
Marry your best friend. Kwa sababu gani? Matamanio ya kimwili huwa yanaisha.
Mm.
Ule upendo ambao unasema huwa unaisha. Alafu inafika sehemu sasa inabidi mkae kama washikaji. I say sikiliza, hapo umezingua. Sasa huwezi ukamwambia mtu, hane hapa umezingua. Hawezi kukuelewa. Au unaanza baby, baby umezingua baby. Huwezi kumwambia hivyo. No, inabidi ifike sehemu ambia I say Vero, hapa umezingua. Naye atakuelewa, anajua kabisa Evans sasa hivi ameswitch kwenye nini? Kwenye reality. Lakini ukiweka tu sijui mahusiano, sijui muda wote, sijui no, no, no. Kuna wakati na mimi nachoka, kuna wakati na mimi na stress, yani hivyo. Lakini if you marry your best friend, atajua kabisa ukitoka mlangoni umepitiza chumbani umelala, anajua jamaa hayuko vizuri, atakuacha. Si ndio? So to me marriage, I say is, kwa sababu kwenye Biblia unajua wakati Adamu na Eva hawakwambia wale hawakupewa issue ya habari ya kuoana. Wale walikuwa ni washikaji. Walipewa wakawa marafiki. To me that is the best thing. Haya mambo mengine yote ni sisi tunayapandikiza. Marriage sio responsibility.
Mm-hmm.
Unajua ukisema uanze kujadili responsibility, maana yake unazungumzia majukumu na wajibu. Yaani hakunaga responsibility bila kutimiza wajibu wako.
Mm-hmm.
Mimi kama najua kwamba nikiamka asubuhi natakiwa niswaki, nioge na nini, huo ni wajibu wangu. Si ndio? Kama nataka nikae pasafi, huo ni wajibu wangu. Ni vitu vile vile ambavyo nilikuwa navifanya mimi, lakini sasa hivi tunagawana nusu kwa nusu na nani? Na mwenzangu. Umeona?
Ni mambo yale sio. Sasa inakujaje responsibility ambapo watu wanaanza kuyachukulia kwamba ndoa sijui unajua nini ukioa kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Ni pale ambapo umemuoa, umeoa, hamjaoana. Yes, nilikuwa natafuta hilo neno. Kuna kuoa na kuoana. Nikisema mimi nimekuoa, maana yake nasemaje? Tunarudi kwenye ile mstari, ataacha baba na mama, ataenda. Hawamaliziaji kwamba watakuwa mwili mmoja. Sijui unaelewa. Tunamsend off. Ushasikia wanaume wanasema tunamsend off? Maana yake mwanaume ana receive off. Sasa huyu anayekuwa sent off, maana yake wanamchukulia kwamba ukishafika kule sasa, usitusahau nyumbani, lakini usikii mwanaume anasema usitusahau nyumbani. Kwa hiyo huyu anapokwenda sasa anabeba nyuma yake, anabeba wazazi, anabeba mdogo wake ambaye yuko shule, anabeba sijui bibi ambaye anaumwa, anabeba sijui nyumba haijabadilishwa rangi. Unaona? Wazazi na ndugu na jamii ndio wanaotengeneza responsibility. Lakini sisi tulishakubaliana, sisi ndio tunaojua tuna kitu gani. Umeona? Sasa kitu kingine ni kwamba kwa sababu wamejengewa hivyo, kuna wengine wanaoingia kwenye ndoa ambao sasa hawajui maana ya ndoa. Ndio anakuja sasa huko amekaa nyumbani hapa, ana shilingi 500 mfukoni ambayo anaweza kanunua majani ya chai, akapika chai akanywa. Lakini anakusubiria wewe utoke ofisini saa 10 jioni uje ununue majani ya chai ili yeye anywe chai na 500 nayo mfukoni. Hawa ndio ambao wamejengwa katika mazingira ya responsibility.
Responsibility.
Lakini sio huyu. Yaani huyu anaweza kafika hapa sija ana njaa, atakula huko, atabeba ile akijisikia na sasa kuna kanini fulani kamebaki pale. Nimekubebea na wewe. Yaani to me sijawahi kuifeel hiyo kitu. Honestly speaking, sijawahi kufeel mzigo, sijawahi kuona kwamba eti nimeelemewa, yani no. Sijui kwa wengine, lakini to me mimi nasema kwamba I married my best friend na tunapiga story.
Labda mimi nijaribu kuongelea hilo.
Yes.
Mimi ni mwajiriwa. Mwenzangu yeye amejiajiri mwenyewe. Yaani kuna ile ambayo sisi wanawake tukiolewa, yani una expect kwamba mwanaume afanye kila kitu. Alipe kodi ya nyumba, alipe labda pay all bills, chakula, kila kitu. Sawa. Sawa, kuna yale majukumu ambayo una expect la kwamba haya majukumu labda kulipa kodi ya nyumba ni baba. Sawa. Labda na chakula, lakini sio chakula sio kwamba baba kila kitu anunue yeye. Hapana. Mimi pia nina hela yangu. Sawa. Sio nyingi lakini hiyo hiyo. Napita hata sokoni nanunua vitu kama hivi vitu. Tuko wawili, tuta kwa ajili na mwenzangu. Yeye labda alipa hela ya mlinzi, sawa? Mimi nitanunua umeme, nitalipa bili ya maji. Yaani vile ambavyo ni vidogo vidogo, sawa? Ndio hiyo acha kwamba ni kuweni kwamba mnaoana. Sio kwamba tu umeolewa una expect kwamba kila kitu akifanye mwanaume. Sawa? Yaani kwa kweli hiyo nawashauri single ladies, ukija kuolewa kwamba usi expect kwamba kila kitu afanye mwanaume. Kuna yale majukumu labda kulipa rent, labda kusomesha watoto, labda ya majukumu makubwa ni baba, lakini vile vijukumu vidogo vidogo, kununua hata vimboga vya 2000 vya 3000, labda una shilingi 10,000, labda leo una shilingi 10,000 ambayo labda haina kazi. Baby, na shilingi 10,000 ambayo haina kazi, twende tukale somewhere. Sawa? Usitegemee kwamba kila siku labda mwanaume akutoe out. Mimi muda mwingine mume wangu leo una shilingi 30 ambayo haina kazi, labda basi tukapate dina sehemu.
Sijui umenitoa nini.
Nimemtoa dina, unaona eh? Na vitu yaani kuna majukumu mengine labda mfano mimi mfano hapa, kodi analipa yeye. Hela mlinzi contribution analipa yeye, umeme na yeye, lakini mimi maji, labda vitu vingine, labda chakula, vitu vidogo vidogo, mafuta, sijui hivyo. Eh? Kwa hiyo usi expect kwamba kila kitu yani akifanye mwanaume. Ya, nao ni binadamu. Yani tunawapunguzia mzigo kidogo. Ya. Na kitu kingine ambacho tunashukuru kwa ajili yake ni mtu ambaye yani sio mtu wa outgoing sana ama yani ile washikaji sijui nini, yani hivyo.
Yeah.
Hata kama akitoka yuko na friends zake atanipigia simu, baby, niko sehemu fulani na labda nitarudi labda saa 3, saa 4, saa 5. No, hivyo yani ndoa ni maelewano. Sawa, na mimi pia hivyo hivyo. Na yani nachomshukuru Mungu kwa ajili yake. Yani ukituona sasa hivi hivi hawa yani hivyo. Kuna baadhi ya majukumu tunafanya pamoja. Mfano mimi labda nitafanya usafi, sawa? Yeye atasaidia kufua nguo. Sasa labda kama jana mimi nimefanya usafi usiku, nimerudi nimechoka, nikaanza kufanya usafi. Kapika. Napika, yeye nafanya usafi huku nafua nguo na mashine, yeye anapika, atanisaidia hiki, atanisaidia hiki, ataosha vyombo, akimaliza kula ataosha vyombo, mimi nafanya hivyo, yani tunasaidiana. Yeah. Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, marry your best friend.
Marriage ni per se ni ministry, kwa sababu kwenye marriage ndio unapotengeneza watumishi, kwenye marriage ndio unapotengeneza mataifa, kwenye marriage ndio Mungu anapita humo kutoa nani zake na vitu kama hivyo. Lakini marriage ni ministry 100% and 10. And no doubt kuliko nani. Sasa kuna mtu labda unaweza ukazungumzia hapo, kwa mtu ambaye anatusikiliza sasa, labda mimi sijui nani nani. Sasa kwenye swala la marriage humo ndani yake, kuna marriage ambayo ni Mungu mwenyewe ameitaka iwepo. Yaani hiyo hata mchimbe mashimo itatokea tu. Alafu kuna zile marriage nyingine ambazo unakuta sisi, mimi kama tuliamua tuna nini, alafu wakamuomba Mungu, unajua sisi tulifanya kama ile Zaburi ya 57 na Daudi anapolalamika kwamba alitungwa mimba nje ya ndoa sijui nani na nini. Ni zile Mungu anakuja anaangalia, okay, wewe sikuwa nimepanga hivi, lakini anyways ngoja tufanye hivi kwa sababu Mungu wetu pia anatusikiliza. Maana anasemaje? Njooni tusemezane, haja zako na zijulikane mbele yangu. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba labda mimi kwa sababu sikuoana ndoa ya kanisani kama Evans na Vero, basi ya kwangu ni no, no, no. Ongea naye. Kama huyo sio mtu sahihi, atakwambia kabisa huyo sio mtu sahihi. Lakini je, unapoomba uko tayari?
Kwa majibu.
Yuko hapo.
Ndio hapo mtumishi anaposemaga, nataka sije kuoa kuolewa, si unampelekea watu wawili majina pale. Alafu unamwambia sikiliza, katika hao wawili hao hamna hata mmoja. Uko tayari kuyapokea? Umeona? Lakini mwisho wa siku ni kwamba Mungu anatujua kuliko tunavyojijua sisi. Being a ministry ya marriage ni kwamba kama umeshajua purpose yako, mshirikishe mwenzako ili na yeye ajue namna ambavyo anaweza kukusaidia. Fun fact, hii ni kitu ambacho nimekuwa nikizungumza mara nyingi sana, huwaga nacheka sana. Wakati nakutana na huyu bibie, sawa? Unaona hizi kucha hizi? Kwa yale makucha yale yamewekwa sijui marefu na mameremeto. Sijui mawigi, mtu wa mawigi na nini. Mimi namwambia first, nikamwambia sasa mimi makucha, mimi nataka mtu ambaye yuko natural. Nikamwambia makucha mimi na mimi mawigi mimi na aliniambiaje? Evans, mpaka umenikuta mimi, maana yake mimi niko na maisha yangu. Hakuna mwanaume anaweza kunibadilisha. Kwa either go with it au leave me alone. Huyo hapa.
Here we are.
Here we are. Na nywele zimenyolewa.
Unaona? Nywele alikuwa nazo mpaka mgongoni, ana nywele nzuri sana huyu bidada. Nzuri mno. Kilichokuwa kinanikera ni kwamba sasa unakuta umekaa labda umekuja kama hivi weekend mnaangalia nani, kwa sababu hawezi kuziachia hivi, inabidi avae kile vile vineti vyenu. Kile kinanikera sana vile vineti. Umeona? Kwa hiyo nikaanza kumshawishi kufanyaje?
Kamera, are you there?
Kuzinyoa. Mbona mbona usizipunguze? Alinipa the same answer. Sitoweza kuja kunyoa.
Hiyo nao ilikuwa ni wigi
Hizo za kwake.
Za kwa
za kwako.
Alafu bado ana mawigi, alikuwa na mawigi kama 8. Sasa hivi siaoni hata sijui ametupa wapi. Kuna kawigi kale kahumu, kuna wigi la huku, sijui makorokoro, yani wigi sijui nani. Yaani alikuwa yuko hivyo. Mimi naambia, unafikiri mimi nitakuforce? Itafika siku wewe mwenyewe ambia hamna. Ilikuwa ikifika weekend sijui twende tukale mishikaki sijui wapi. Mimi ni indoor, taangalia movie hapo nimemaliza. Sijui kilichomtokea. Sasa hivi sizioni kucha, hakuna tena wigi. Mimi ndio nilimshawishi anyoe siku hiyo. Yaani baada ya kugombana karibu miezi mingapi ya kufululizo kumlazimisha anyoe. Siku hiyo kaenda mwenyewe kanyoa, alafu ambia surprise nini? Anakuja. Nikamwambia, sio umefurahi na nini. Sasa imefika sehemu sasa naanza kutamani zile nywele zake. Naambia sasa mama, basi umeshanyoa imefanyaje? Imetosha.
imetosha toka mwaka jana.
Fuga basi, anambia wapi? Sasa hivi tena ndio niko huru kweli yani. Kwa sasa hivi tuko kwenye ugomvi wa kurudisha zile.
Zile nywele zilizotoka.
Lakini swala la outing limeisha. Makucha hakuna. Mawigi alisema sijui atayagawa, sijui hata yako wapi. Yaani sasa hivi sijui yako wapi kwa sababu alikuwa kwenye dressing table yake alikuwa ameweka sehemu ya kutundika. Siyaoni tena sasa hivi. Kwa hiyo unakuta ni kwamba sikumlazimisha, lakini deep inside akaanza kuona tu kwamba okay, kuna sehemu tunakutana, alafu yeye mwenyewe anajiondoa. Na hicho ni kitu kizuri sana kuliko kumlazimisha mtu afanye kwa sababu ya kukufurahisha. Kwa sababu hicho amekifanya kutoka mwenyewe ndani. Sasa hivi akitoka ofisini ni straight nyumbani. Muulize, yani ikifika saa 1 sijamuona, mimi nimefika nyumbani ikifika saa 1 sijamuona, lazima nimpigie. Aisee uko wapi? Sababu sio kawaida yake. Anatoka ofisini saa 11 ni straight, anayepiga hapo mwendo kasi wake kufika hapa labda saa 12, 12. Kwa akichelewa, aisee uko wapi? Lakini sio zamani. Zamani unaweza kumpigia uko wapi akwambia wewe njoo nikute sehemu fulani. Ndio mnaenda huko mnaanza kula na nyama na nini na nini, mmepoteza nani. Kwa hiyo sasa hivi angalau mnakaa lakini sikuwahi kumlazimisha. Ni issue ambayo sasa nasema kwamba ni Mungu mwenyewe akiamua kupanga kwamba kifanyike hiki, kinafanyika.
Kwa kweli yani unajua, yani ndio hiyo anasema kwamba Mary wa best friend. Kwa sababu yeye nimkuta pia na vitu vyake ambavyo hivyo.
Mm.
Sasa labda unaweza labda ukamwambia baby hiki na hiki, afu mtu anabadilika. Afu kwa nini usibadilike kwa ajili yake? Na sio kwa ajili yake, hata mimi mwenyewe kwamba ilifika tu time, yani nikaona kwamba ngoja nifanye. Mimi nilikuwa napenda kuweka kucha za bandia kwa kweli.
Mm.
Sasa kana nasema hizo kucha mama, yani sizipendi. Sasa yani inafika time yani kwamba ni unampenda mtu sawa, na ukipiga mahesabu kwamba vitu yani kwamba unaweka kucha afu then yani upate faida yoyote.
Mm.
Sawa, afu ukipiga mimi mkinga kwamba gharama budget. Unaona?
Mhm.
Unaona? Alafu sasa labda unakuta sasa labda mwenzio labda unataka ukatengeneze kucha, sawa. Mwenzio anakuambia uko wapi? Ah, nimetamani leo unipikie baba maharage. Sasa umepanga kwenda nani tengeneza kucha.
Mbona toa siri ya kambi?
Wa maharage. Sasa unasema sasa nipanga nikatengeneze kucha, alafu anakuja. Yaani kucha za kazi gani? Unaona?
Mm.
Kwa ndio hivyo. Alafu mwenzangu pia hapendi kucha.
Mm.
Unaona? Hapa unafikiria pia ile kucha zinafuga uchafu. Ngoja tu nikikata kwani kuna hasara gani? Kwa kuna wengine ambao hawana kucha zina hasara gani?
Mhm.
Kama nikikata kucha labda nitakufa, hapana.
Roho Mtakatifu alikuwa anamshukia.
Na unaona?
Hallelujah.
Alafu nikaona pia yani baada ya kusa kunali yani nikapata amani, unajua napata amani alafu hivyo na nywele pia hivyo hivyo. Amenyoa hizo nywele. Kwani usinyoe nywele? Mimi napenda kuwa na nywele zako fupi. Yaani akwambia kwa upendo, sio kwamba mimi sipendi mwanamke ambaye analima na manywele, si.
Mm.
Hivi kuna kama ukinyoa utapendeza. Ah, mimi kwa kweli toka nimemaliza form 6 kwa kweli sijai kuwa na nywele fupi. Lakini labda jaribu, utapendeza. Unaona? Basi hapo siku hiyo alinipa hela mwenyewe nikasuke rasta. Nimeenda kusuka rasta, that ndio hiyo anasema Roho Mtakatifu.
Mm.
Nimesuka rasta bwana 50,000. Nimeenda saluni saa 9. Na yeye alipeleka. Saa 9 nimerudi hapa saa 2. Sasa nikaona pia unatumia muda mwingi saluni saa 9, 10, 11, 12, saa 1, masaa 5. Alafu unakaa tu. Nimesuka zile rasta siku mbili zilianza kuniwasha. Niliwashwa rasta mpya sina mba, niliwashwa, niliwashwa, niliwashwa. Sasa nikasema ya nini? Nikamwambia mimi nawashwa. Yeye mwenyewe akasaidia kunikuna, kunyosha nywele na nini nini. Nikamwambia sasa enjoy mzoni, yani kichwa kinawasha, labda na hivi nini. Basi nikasema mimi tena kusuka ngoja tu nilivyonyoa tu. Niliacha kuwashwa. Na nini hapo nikafumua nikanyoa. From there sijawashwa.
Mm.
Kwa hiyo nikasema
Sasa mnisaidie arudishe nywele zake.
No, bwana anakuwa msumbufu sana.
Hapo kurudisha nywele.
Eh?
Anakuwa msumbufu sana.
Anakuwa msumbufu.
Kwenye hilo mimi siwezi nikawajibia wanaume wote. Kwa sababu kila mtu ana vitu vyake anavyoviangalia. Lakini ni kitu ambacho generally ambacho naweza nikawaambia ni kwamba uzuri wa mtu ambaye una mpango wa kuwa naye maishani hauko kwenye physical, yani hauko kwenye maumbile, uko ndani.
Mhm.
Uko ndani. Haya mambo mengine ya kimaumbile yanapita, ya kimaumbile yanapita. Kwa maana hiyo, kwa sababu sisi wanaume tumejiwekea hivyo kwamba tuko channeled physical, tunaangalia tu maumbile.
Mhm.
Lakini unaweza ukawa na maumbile mazuri, hayo hayana muda. Unless otherwise mmekubaliana kwamba tutaona kwa miezi mitatu, then kila mtu ana renew na na na. Kaka yangu ana familia yake. Juzi tu alikuwa ananiambia kwamba kipindi kile cha COVID kuna watu unajua ile kulikuwa kuna kwa limited movements.
Mm.
Kipindi cha COVID ndio mtu sasa kama ni uko na mkeo na una watoto ndio wako ndani. Akawa anasema kwamba kulikuwa na familia moja ya Kimarekani, jamaa alikuwa anaulizwa na mwanaume wa Kimarekani. Anasema mimi nilimuoa mke wangu kwa sababu ya brain. Yani the upstairs. Akasema sasa wale ambao mlioa makalio, yaambieni makalio yafundishe watoto.
Mhm.
Kwa sababu anasema mke wake alikuwa akiamka asubuhi, unajua kipindi kile cha COVID hakuna kwenda shule. Anaamka asubuhi, mwanamke alivunja ratiba zote za nyumbani, akiamka asubuhi anawafanya watoto wawe bado kama wanaenda shuleni. Kwa anaamka asubuhi anawasiliana na walimu, anawafundisha nini cha kusoma, sijui na nini, homework. Aliwafanya watoto wako active vile vile kama walivyokuwa wako shuleni. Anasema sasa kwa yule ambaye ulioa kope, ziambie kope sasa zifundishe watoto. Umeona? Kwa sababu kwa sababu unamwangalia mtu ambaye anakutaka tu kwamba, na sio kila mtu anataka kuoa kwa sababu anataka kuoa. Kuna mwingine kuna pressure nyuma yake.
Umeshakuwa mtu mzima sasa hivi. Umeona mdogo wako kaoa, mdogo wako kaolewa. Wewe mzuri ndio nini nini, ndio vitu kama hivyo. Anaingia kwenye ndoa hajui moja wala mbili. Umeona? Sababu nilikuwa nawaambia, nikaa na wenzangu waga nawaambia, walivyokuwa wananiuliza kwamba kwa nini nani nani, niambia sikiliza chief. Ukitaka kuoa kubaliana na vitu vingi sana ambavyo vinatokea ambavyo ulikuwa huvijui kuhusiana na mkeo.
Mm.
Kwa mfano nikimwambia kwamba Vero kipindi kile tuko kwenye uchumba, nikamwambia Vero nakuja nyumbani kwako. Si ndio? Hata kama palikuwa pachafu atapasafisha. Kwa hiyo nikipakuta panakuta pasafi.
Mm.
Kama hivi leo mmekuja mmekuta pasafi. Hebu mtushtukize siku moja.
Mm. Itajulikana.
Ndio atajulikana. Umeona? And then mbaya zaidi huwa hatuweki kwenye hesabu kitu kimoja ambacho ile tunasema kwamba uhuru binafsi. Mimi ninapokuwa mwenyewe nyumbani nakuta labda nikiingia tu nakutana na socks hapa, kiatu kiko kule, kijiko sijui kiko kwenye kabati, sijui na nani nani.
Muongo. Muongo.
Nazungumzia hivi kwamba unakuta katika hali ya wanaume tuko hivi, si ndio? Boxer sijui iko juu ya TV, si ndio? Ukisikia bana bibi anakuja ndo nafanya usafi.
Mm.
And then unaposema kwamba nakuja, maana yake mimi hata kama nilikuwa sija shave, siku hiyo nita shave, si ndio? Na vitu vingine kama kawaida, kama ni chooni utakuta kumesafishwa na nini. Lakini imagine now you are married, si ndio? Kuna ile hali ya sasa unasema tumeshaoana, ya nini kujificha?
Mm.
Mbaya zaidi sasa hivi tunaishi kwenye hivi nyumba ambazo unakuwa ni self contained, si ndio? Umezoea kumuona Vero pap ametokea tu hivi, tayari ameshajilemba akiwa huko.
Mm.
Lakini leo unaamka naye, unakutana na sura yake ile ya kikinga ile ya asubuhi.
Mm.
Kabla hajaenda kazini anaanza kujilemba. Kwa hiyo unajua uhalisia wake. Yuko huko bafuni sijui. Yaani unasikia sasa hivi ndo anaoga huyo. Sasa hivi ndo anafanya hiki. Sasa hivi ndo nini? And then you have to take that in, umuone vile ambavyo anaamka asubuhi.
Mm.
Anakoroma usiku, ulikuwa huyajui hayo. Lakini sasa ndio hayo sasa anapokuja kufanyaje? Kujiibua. Lakini sisi tukishazoea kumuona tu hivi na nini, je, uko tayari kuja na haya na haya?
Mm.
Kumbe usiku mwenzako labda waga anapiga kelele, anatembea usiku anapiga kelele.
Yeah.
Anaamka tu, uko tayari kuendana nayo? Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, achana na hizi physicality ambazo unakutana nazo. Na huyo sisi tunasema kwamba ni mpaka kifo kitenganishe. Sasa kuna wengine ndio wanaichukua ile, mpaka kifo basi na kutenganisha saa hizi. Ndio unakuta watu wanauana.
Ah.
So kwenye marriage unapoingia, yani kuna vitu vingi sana vya kuviangalia. Kwa hiyo unaposema pale eti mimi na hapa sijui nani nani nani, kabla hujafanya kiapo, hebu ndio maana nasema kwamba hebu chukua muda, jipe hata mwaka kumfahamu huyu mtu kabla mjaenda kwenye madhabahu. Jua madhaifu yake, jua madhaifu yako, yaongeeni yale madhaifu yenu, alafu muangalie mnakutana wapi. Kuna sehemu nyingine mtu anakuambia bwana, mimi ndivyo nilivyozaliwa hivi. Yaani kuna mtu mwingine kwamba mtoto wa kiume anakuambia mimi ndivyo nilivyo hivi, huwezi kuniambia chochote kuhusu mama yangu. Sasa unakuta mama anachukua nafasi kubwa ya ndoa yenu kuliko nyie, au baba anachukua nafasi, au ndugu.
Mm.
Kuna kitu fulani ambacho yeye kwake kinachukua nafasi kubwa kuliko wewe. Sasa lazima myazungumze haya, mfahamiane. That's why nasema kwamba huyu ni rafiki yangu, ni mbea mwenzangu, mshikaji wangu nani. Yaani akizingua anambia bana, tunakaaga hapa. Kwa sababu mkizungumzia chumbani unajua mazungumzo hayawezi kuisha vizuri.
Mm.
Tukae hapa. Ili kila mtu amwage karata zake hapa. Kwa kama naenda tukiwa tumechukiana, tuchukianie kutokea hapa.
Mm.
Sio kule, kule unaweza kuona alafu nikajide na koroma kwamba sikusia. Kwa hiyo tunamaliza hapa. Mfahamu mwenzio. Kuna wakati unajikuta kwamba wanaume tunakosea sana tu, lakini tunataka nionekane mimi kidume.
Mm.
Na yeye anaweza kusema mimi ataniambia nini kwa sababu kwanza kanikuta mimi nina hela yangu sijui nani nani nani. Unajua lazima afike sehemu mcompromise. Kwamba sikiza, pamoja na hayo, hebu angalia mimi hisia zangu. Kuna wakati naweza kukwambia hisia umechelewa kurudi, mimi sijapenda. Na unasema nimechelewa nusu saa tu. Kwa kweli nusu saa ni kitu cha kawaida. Lakini kwangu mimi unaweza kutoa ile nusu saa nimetoka kuna stress, nategemea nikukute nyumbani tuyazungumze mke wangu. And then nafika haupo. Na kucheki unaambia nusu saa tu. Tunakwenda wide. Oh, kuna vitu vingi sana. Kabla hujaoa, jipeni muda, jipeni muda mjitafakari, mfahamiane. And then kama unaona kabisa kwamba hatuwezi kwenda, it's better msilazimishe. Kwa sababu atakao kuja kukuta huko ndo mtaanza kusumbua kina watumishi sasa. Mtumishi mimi.
Ndoa yangu.
Nitumie maombi.
Nitumie maombi. Nishapiga marathon ya 3 sasa.
Hamna nne.
Tusumbua watu.
Okay.